Matumizi ya teknolojia yametajwa kuchangia kuongeza mauzo katika soko la hisa kupitia simu za mkononi, ikiwa ni pamoja na kuongeza ushiriki wa wawekezaji wa ndani. Afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania CMSA CPA Nicodemus Mkama ameeleza hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa wadau wa masoko na mitaji ulioandaliwa na Vertex International Securities Limited kwa ajili ya kufanya tathmini ya utendaji wa masoko ya mitaji kwa mwaka 2024 na matarajio ya mwaka 2025.
Kumekuwa kwa kweli na ukuaji mkubwa na maendeleo makubwa katika masoko ya mitaji katika mwaka wa 2024 ambayo imetokana na kuwa na bidhaa bunifu, lakini matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano na elimu kwa umma iliyotolewa na mamlaka kwa kushirikiana na watendaji katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo tukio la leo limehusisha uchambuzi huru ambao umefanywa na kampuni ya Vertex International Securities ambao wana leseni kutoka mamlaka, na uchambuzi huu kwa kweli tumeuona ukiwa na matokeo chanya katika utendaji wa soko, kwa maana ya kwamba unasaidia kuleta uwazi na imani zaidi kwa wawekezaji, si tu wawekezaji wa ndani, lakini vile vile wawekezaji wa kimataifa.
Afisa mtendaji wa soko la hisa la Dar es Salaam Peter Nantulile pamoja na wawakilishi wa Vertex International Securities Limited wakitoa neno.
Mafanikio ya soko kwa mwaka 2024, tuliona kwamba soko likiendelea kukua na thamani ya mtaji wa soko iliongezeka kwa kiasi cha asilimia 23 kulinganisha na mwaka 2023, lakini vile vile ukwasi nao uliongezeka, na unapozungumzia ukwasi unazungumzia kiasi cha miamala ambayo imefanyika, lakini idadi ya wawekezaji pia iliongezeka toka 595,000 mwaka 2023 kufikia wawekezaji 637,000 mwaka 2024. Na mtizamo wetu kuingia mwaka 2025, tunaona kwamba soko likiendelea kukua, wawekezaji wakiendelea kuongezeka, kwa hadi kufikia tarehe 25 mwezi wa pili, yani mwisho wa siku ya jana, tayari ilikuwa imefikia wawekezaji 650,000 katika soko la hisa Dar es Salaam. Lakini vile vile mafanikio hayo yalichangia kwa kiasi kikubwa sana na wawekezaji kupitia njia ya mtandao, yani DSE Hisa Kiganjani, ambayo kwa kupitia ya DSE Hisa Kiganjani mwaka jana tuliona asilimia 24 ya miamala ikipita katika kupitia mfumo wa kidijitali. Lakini kwa mwaka huu 2025 tayari tumeona asilimia ya uwekezaji kimtandao imefikia asilimia 36, na iko wawekezaji 57,000 tu ambao ni wachache sana. Na sisi kama soko la hisa tunafanya jitihada kuleta wawekezaji wengi zaidi waje kwenye mfumo wa kidijitali, kwani kwao inakuwa ni njia rahisi ya kuwekeza, hawahitaji kufunga safari kwenda kwenye ofisi za mawakala. Popote pale walipo duniani wanaweza kawekeza kwa kupakua DSE Hisa Kiganjani katika Play Store au katika App Store, na unaweza kufanya malipo kwa kupitia simu yako, yani kwa maana kwamba mifumo ya malipo ya simu, mifumo ya malipo ya kidijitali ya mabenki, lakini vile vile kadi za mabenki kama Visa, Mastercard, American Express na nyinginezo.
Niwapongeze Soko la Hisa la Dar es Salaam kwa kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi ya watu kuweza kuuza na kununua dhamana zao katika soko. Nini tushauri kwa jitihada ambazo zimefanyika, zinaweza zikafanyika zaidi mara mbili mara tatu, na tukaweza kuwafikia watu wengi. Kikubwa ambacho tunatakiwa tukifanye hapa ni kuongeza elimu na kuweza kuwafikia watu wengi sana. Elimu hii iambatane na kuwaeleza bidhaa zinazopatikana kwenye soko la hisa, lakini na bidhaa zinazopatikana kwenye masoko ya mitaji na uwekezaji. Na baada ya hapo tuwaelezee na tuwafundishe namna rahisi ya wao kuweza kuwekeza kupitia teknolojia ya kisasa. Kwa mfano, uwekezaji kupitia DSE Hisa Kiganjani na uwekezaji kupitia website na platforms nyingine zote ambazo zitakuwepo zinazoweza kuwasaidia wao kuwekeza.
Kwa jina naitwa Frank Kakwezi, natokea Vertex International Securities. Kama Vertex International Securities tumegundua kwamba ushirikishwaji wa umma kwa kupitia simu za mikononi unasaidia sana katika kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kushiriki katika soko la hisa. Na kama Vertex tumekuja na app yetu ambapo hivi karibuni unaweza ukanunua hisa kwa kupitia simu yako kwa kupitia app ya Vertex. Kwa kutumia app, ina maana watu ambao wako vijijini ambao hawawezi kufikia ofisi zetu, hawawezi kufikia mabenki, wanaweza kununua na kuuza hisa kwa urahisi zaidi. Ushirikishwaji wa wawekezaji kwa kutumia simu za mkononi ni kitu ambacho kitakuja kubadilisha soko letu, ukizingatia kwa sasa hivi kuna Watanzania kama 600,000 tu ambao wameorodheshwa kwenye soko la hisa.